Nasaha24 TV.
Mfano yule anayemwabudu Allah na mfano yule ambaye hamwabudu Allah ni sawasawa na mfano wa mmoja yuko hai na mwingine amekufa. Mfano yule ambaye anaisoma Qur'ani na yule ambaye haisomi Qur'ani ni sawasawa na mfano wa mtu mmoja yuko hai na mwingine amekufa. Kwa hiyo kufa sio tu kuona watu wamekubeba kwenye machela, kwenye jeneza wanakupeleka huko wanapozikwa watu. Unaweza ukawa umekufa kwa kuacha tu kusoma Qur'ani. Unaweza ukawa umekufa huku unatembea kwa wewe tu kuacha kufanya ibada. Kwa hiyo, na ndio maana tunahusiana kumcha Allah kwa sababu ndio uhai peke yake na ndio lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaleta viumbe vyake hapa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hakadha al-ibada tawfiqiyya min Allah wa min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ibada peke yake ndio lengo langu na lengo lako. Kwa hiyo chochote unachokifanya katika maisha yako liwekee nia kwamba ni ibada. Ikiwa ni sala, hizi ndio ibada kubwa hizi, as-sala, az-zaka, hajju, as-siyam na mingineyo. Hizi ni ibada kubwa zimewekwa kwenye fremu moja, lakini ziko ibada zingine za huko nje ambazo zenyewe zinaingia kwenye muktadha wa ibada. Kazi tunazozifanya huko nje, ukinuia kama ni ibada unapata thawabu. Kilimo unacholima huko nje, ukinuia ni ibada unapata. Masomo unayosoma ukinuia kwamba nasoma ni ibada unapata. Chochote utakachofanya huko nje ni ibada. Wakati Mtume analieleza hili, alieleza mengi sana. Akafika sehemu akasema, hata kufanya ibada maalumu na mke wako wa ndoa na yenyewe pia unapata thawabu. Masahaba hapo walishtuka kidogo, wakasema, ya Rasulullah, anati shahawatana, yani sisi tustarehe alafu tupate thawabu? Aambia naam, unapata thawabu. Waonaje hiyo starehe ungeipeleka kwa asiyekuwa mke wako? Waonaje hiyo starehe ungeipeleka kwa asiyekuwa mume wako? Ni kipi ungepata? Nasema ungepata madhambi. Basi kuipeleka kwa mume wako au kuipeleka kwa mke wako starehe hiyo, unapata thawabu, unaandikiwa ujira. Na Waislamu ndio inatakiwa waambiwe maneno haya, wahamasishwe, waelezwe manufaa ya kwenda hija. Wakielewa manufaa ya kwenda hija, hawatoona uzito kutoa dola zao walizozihifadhi benki, hawatoona uzito kutoa shilingi zao walizozirundika huko kwenye mabenki. Kwa kuielewa hija atakwenda kila mwaka, lakini kwa kutoielewa hija inakuwa ni ngumu sana mtu kufanya comparison baina hija na mali yake, baina hija na dola, baina hija na shilingi. Akiichungulia milioni zake 50 nizipunguze, si bora nizizungushe, nitaenda mwakani. Mwakani ukifika nazo pia anazichungulia, bado umri nao, nitaenda mwakani, bado mimi still young, bado kijana. Sasa hii inabidi kukumbushana fadhila ya hija na kwa nini ikawekwa kuwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Ikiwa hija ni nguzo katika nguzo za Kiislamu tano, na bado watu wanatakasa, wanaichukulia easy, wanaichukulia simple na hawaitekelezi vile inavyotakiwa. Je, ingekuwa sunna? Ingekuwa sunna, maana yake hakuna ambaye angekwenda, kwa sababu ni nguzo inahitaji uchumi, na uchumi ili kutoa inahitaji uikandamize nafsi, na ili ukandamize nafsi nataka uwe na iman, laka iman haqiqiya. Imani yako usifananishe kabisa na uzito wa kipato ulichonacho. Kipato ulichonacho si chochote ikipimwa na imani. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa kuna watu wanaleta maneno kwa Abu Bakar, Na wengine wakawa wanapeleka maneno kwa Bilal ibn Rabah kwa sababu ya Uafrika wake, kwa sababu ametoka Afrika, Ethiopia. Watu wakawa wale masahaba pale, binadamu ni binadamu, wasiposhushiwa wahi wanakuwa ni binadamu wa kawaida. Maana yake ule wivu wa kawaida wanao, wanazo zile hisia za kikabila, wanakuwa na hisia za ukanda, wana hisia za usisi, wana hisia za urangi, wana hisia za ulugha, ukabila. Ilikuwepo hata kwa masahaba. Bilal ibn Rabah ni mtu wa Ethiopia, Afrika, na yeye rangi yake ni mweusi na Waarabu ni weupe, na Mtume yuko hai. Wanamwendea, anamwambia, ya Rasulullah, sasa kila kitu Bilali, kila kitu Bilali, mbona wewe ni mtu mdogo sana? Mtume alibadilika sekunde moja. Alikuwa uso wake umejaa tabasamu, lakini alipoambiwa hivyo, fahmarra wajhahu, uso wake ukapiga wekundu kwa maneno hayo walioambiwa. Akaambia, mngefahamu lau kama imani ya Bilali ingewekwa fi kafin, katika ganja, imani yake ingewekwa kwenye ganja moja na vingine vyote vilivyoko duniani viwekwe upande mwingine, basi imani ya Bilal ibn Rabah ingeshinda. Imani sio pesa. Vitu havipimwi kwa pesa. Utukufu wa mtu haupimwi kwa akaunti yake. Utukufu wa mtu unapimwa kwa uzito na umadhubuti wa imani yake. Abu Bakar radhiallahu anhu naye akaambiwa imani ya Abu Bakar Siddiqi, inakuja hadithi, na hadithi ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almaana min Allah, maelekezo yanaletwa kutoka kwa Allah. Lao imani ya Abu Bakar, mtu ambaye amepambana kwenye dini hii na utu uzima wake akamkubali Mtume, na utu uzima wake akakubali kuacha mji wake, akakubali kuacha familia yake, akaacha mali zake, amfuate Mtume Madina, na yeye ndo akawa choice ya kwanza ya Mtume, twende Abu Bakar, na wala hakuhoji kwamba tunaenda wapi. Wakahamia Madina, sufuru yadaini, mikononi hawajabeba chochote. Imani ya Abubakar lao ingewekwa katika kiganja cha mkono na vingine vyote vilivyoko duniani viwekwe kwenye kiganja kingine, imani ya Abubakar ingeshinda. Kwa hiyo kwenda hija inahitaji imani, haihitaji pesa. Unaweza ukawa na pesa hija ukaichukulia tu kwamba labda ni siaha, yani kama utalii vile unavyoenda kutembelea mlima Kilimanjaro, unapokwenda Bangkok huko kuangalia vyura, unapokwenda wapi. Hija ifananishwe na kitu kingine. Wakati Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam anapewa amri ya kuijenga Al-Kaaba, bimaana ya kuinua kuta zake, yeye pamoja na Ismail, akapewa amri Nabii Ibrahim, akaambiwa na Allah, waadhin fi nnasi bilhajj yatika rijalan wa ala kulli dhamirin yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiqin. Nabii Ibrahim ametii amri ya kupandisha ukuta jangwani, hakuna jengo hata moja. Wa idh yarfa, kumbuka pale Ibrahim pamoja na Ismail mwanaye walipoinua kuta za Al-Kaaba. Kumbuka hiyo siku wamepewa maagizo hayo na Allah. Client ambaye imejenga Al-Kaaba ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayetoa proposal namna jengo litakavyokuwa, na Ibrahim yeye ni injinia, simamia jengo hilo. Yeye pamoja na Ismail wamesimamisha zile kuta nne, wamezisimamisha. Baada ya kuzisimamisha, famadha, nini kifanyike? Jengo tayari, sisi tuko wawili, jengo linajazwa na nani? Nabii Ibrahim anasema usiogope, watu watakuja. Watakuja vipi? Waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu sasa waje waitembelee nyumba. Sauti ya Nabii Ibrahim toka zama hizo mpaka leo mpaka kesho, ila antakuma saa, bado inapasua mawimbi, inaelekea kwa watu ambao watakubali kusikia wito huu na kwenda. Na ukiona mtu ameenda kuhiji, sauti hiyo imemfikia, na unaona kabisa watu wamepewa uwezo.
Bidhahiri uwezo tuangaliwa ndani, batini undani wake wa uwezo mtu alionao anajua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi tunachukua dhahiri al-ahwal. Wewe tayari umeshafanikiwa, vipi unakwama? Anasema nilionayo ndani ya moyo wangu hamuyajui. Leo ningewafunulia kifua changu, hata utajiri wangu msinge utamani. Leo ambaye nimefanya mambo makubwa katika hii dunia. Kwa hiyo hata mali naiona kwangu ni kama inaniadhibu, na ni vipi niende hija na mali chafu kama hivi? Sisi tunaiona safi, wewe nenda hivyo hivyo, sasa siwezi kwenda. Sasa mtu kama huyo tunamwambia usiogope, tekeleza amri ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anayajua ndani ya kifua chako uliyoyaficha. Ukishatangaza Nabii Ibrahim kuhusiana na watu kuja katika nyumba hii ulioijenga wewe kwa usimamizi wangu, yatuka rijalan, watakuja watu kwa miguu. Na hija sio lazima upande ndege. Aya Abdallah, hija sio lazima upande ndege pipa. Maana tukiangalia gharama za hija watu wanafikiria ndege. Ndege sio issue. Tia nia, anza hata kwa miguu. Kilomita 6,000 nitafika lini? Wewe anza kuzisogeza leo. Nuia hija mwakani, anza kupiga hatua leo. Hatua zako kadhaa unalala Chimala, hatua zako kadhaa unalala Igawa, hatua zako kadhaa unaenda kulala Iringa. Baada ya wiki uko Dar es Salaam. Dar es Salaam kule unakata tena kwenda hivi, unakata Tanga. Baada ya wiki mbili unaingia Horohoro, unaingia Nairobi, unakata kwenda Sudan. Ukifika Sudan pale unapanda poti, meli, unaingia Jidda. Umeshafika hija kwa mwezi mmoja kwa miguu. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala. Rijal maana yake sio wanaume. Rijal Allah akasema watakuja watu kwa miguu. Imetanguliza kwa miguu. Ndege hapa haijatajwa. Ni nia tu. Weka pocket money yako, kausha viazi vilivyokuwa vinakaushwa zamani. Hivi viazi vitamu vinakaushwa hivi vinakuwa vigumu, alafu unarushia, tunatafuna, safari itakuwa nyepesi. Na nia yako si hija, hutopatwa na malaria, hutopatwa na typhoid, hutopatwa na covid, utapita salama. Usiwaze ndege. Maana hizi gharama za hija ukisikia safarini dola 6,500, dola 6,500 kwa rate ya sasa ni karibia milioni 14 plus, na hapo bado hujaacha hela matumizi nyumbani. Anasema hii siwezi kabisa, Mwenyezi Mungu utanisitiri, unisamehe, hiyo hija wataendaga wengine. Wewe umeangalia gharama za ndege na hoteli zitakazofikia kule. Kuna wenzetu mfano wa Nigeria hawaangalii hizo gharama zote, wanaenda zao na bajaji mpaka pale Jidda. Wakifika Jidda wanagongea passport, nyie pandeni mabasi yenu luxury na makampuni yenu, pandeni. Wenyewe hawataki luxury, wenyewe wanakwenda hija, na ukifika kule hawataki hata kukaa hoteli. Wanasema sisi tumekuja hija, hatujaja hoteli. Kwa hiyo utakuta maswali, wakimaliza sufuria ya ubwabwa inachemka nje ya msikiti hapo. Wala wana gharama yote, wanamaliza hija, wanarudi zao kwao, wanahesabika ni hajiji Baitillahi al-Haram. Wewe unataka hoteli karibu na msikiti wa Haram, tena hoteli yenyewe VVIP, unalipa dola 1,000 per day. Sawa, utasubiri hela uikusanye. Usipoipata, yatuka rijalan, watakuja watu kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na wengine watakuja kwa vipando. Hivi vipando vimekuja second selection, vipando kuanzia baiskeli, unaona pikipiki, unakwenda hivyo, bajaji, gari, basi, lori, hivyo ni vipande top ndege. Sasa tumeenda kwenye top kabisa. Nani ametia nia ya kwenda hija na bajaji? Haina uwezo wa bajaji kwenda kuhiji. Kunao jamaa zetu Dar es Salaam wanakwenda kuhiji kila mwaka na gari binafsi rahisi, wanaijaza mafuta, watu 8 9 wanaanza safari na wanavuka mpaka wanakwenda wanarudi. Si tusubiri ndege. Yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin, tena yatina min kulli fajjin amiqin. Allah akasema kumwambia Nabii Ibrahim, watakuja watu kutoka kona zote za dunia, kona zote Ni mkusanyiko wa watu milioni 2 mpaka milioni 3 plus. Wala tusimhofie Allah kwenye mambo ya riziki. Kuna watu min qadim waliogopa mambo ya riziki, wakawa wakipata mtoto wanamuua, tena mtoto wa kike anasema huyu atakufedhehesha huyu utu uzimani. Wengine wakawa wanaua wote, anasema watoto wawili wanamtosha, watoto watatu wanamtosha, mimi maisha magumu, inatakiwa niwasomeshe, niwalishe, niwavishe, niwatibu, nitaweza wapi mimi? Watoto watatu wanamtosha. Maana yake mshajiwekea limit ya riziki yako. Maana yake mshamwekea Allah limit kwamba hana uwezo wa kukuruzuku. Allah akaleta amri, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Hiyo ni amri sasa, msiue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi ndio tunaowapa riziki, wao na nyinyi. Unaua watoto kwa sababu unaogopa utashindwa kusomesha. Allah hataki kabisa hilo. Kwa hiyo usiogope, riziki yako itaisha kwa wewe kwenda haji Baitillahi Haram, bali walioenda waliporudi maisha yao yalizidi kuwa smooth. Wewe ambaye hutaki kwenda, tunakukumbusha nenda. Leo unacho, kesho unanyang'anywa, anapewa kwingine. Usilalamike itakapofika wakati huo. Leo afya unayo, mali ipo na afya unayo, itafika wakati pesa ziko benki na wewe uko kitandani, huwezi tena kwenda hija kwa sababu afya huna. Sasa ni wakati wako, nenda kaitembelee nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tashindwa na watu ambao wametajwa lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Tashindwa na watu wanaopanga bajeti ya kuja kutazama chura anayeonyesha, wakatumia a lot of money na thawabu wakazikosa. Twashindwa na watu ambao wanakuja kuangalia tu miti, wanakuja kuangalia wanyama. Sisi tunakwenda kumwangalia Allah. Waislamu, siaha tourism yetu ya kwanza ni kwenda kuangalia mashairi la tumewekewa kwenye system kuwa ni nguzo katika nguzo tano. Tendeni wenye uwezo.
Nasaha 24 TV.
على القرآن.